Wakasafiri na ndege. Wakati wapo katikati ya safari, ndege ikapata hitilafu. Na unajua si mara nyingi inapata ajali, lakini ikipata ajali ni mara chache sana watu mkaokoa uhai. Yule mtumishi wa Mungu aliokoa maisha yake, ijapokuwa eneo alilotua lilikuwa eneo la hatari, lakini aliokoa maisha yake. Yule aliyekuwa na wasiwasi siku zote akayapoteza maisha. Kile unachokiogopa siku zote lazima kitakupata, na ndiyo maana ukiwa na Mungu jifunze kuwa jasiri, kwa sababu hata kwenye mazingira magumu hautakuwa na wasiwasi. Na shetani siku zote anachotafutaka ni kumtia mtu hofu. Akisha kutia hofu, atakung'oa na kung'oa kwenye njia. Ndiyo maana asubuhi, mchana na jioni tuko tayari kuyanena maneno ya uzima, tuko tayari kupeleka habari njema, habari njema za ufalme wa Mungu, ili kuwatia moyo, kuwapa matumaini mapya waliokuwa wamekata tamaa. Hatuwezi kuziacha kuzinena hizi habari. Akina Petro na Paulo walipokatazwa wasihubiri habari za ufufuo wa Yesu, walipokatazwa kuhubiri injili ya wokovu, walipokataza kuhubiri injili ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anabariki, wao kasema, je, ni bora sisi kuwasikiliza ninyi kuliko kumsikiliza Mungu? Maana kwa macho yetu tumeona Yesu akifufua watu, kwa macho yetu tumeona Yesu anabariki watu, kwa macho yetu tumeona Yesu akihubiri injili, kwa macho yetu tuliona Yesu anasulubiwa, kwa macho yetu tukaona Yesu akafa, kwa macho yetu tukamshuhudia Yesu akafufuka kama ambavyo alisema, na kwa macho yetu tukamwona Yesu akapaa kwenda mbinguni. Sisi ni watu tuliokuwa karibu sana na Yesu, tumekaa na Yesu, tumefanya injili na Yesu, na hakuna mtu anayeweza kutufanya tunyamaze, tuache kuhubiri habari za yeye. Na hata ikitokea tutanyamaza sisi, wataibuka watu wengine watakaomshuhudia huyu Yesu kwa ujasiri mkubwa, kama ambavyo mnakumbuka wakati Yesu alikiwa duniani anaenda Yerusalemu, mlijaribu kumnyamazisha Yesu,